Wewe hapo ulipo ni mtaji. Unajilindaje na vihatarishi vya kazi unayofanya? Wewe ni fundi welding, unajua kabisa kwamba ule mwanga unaumiza macho unapochomelea, lakini unaona kununua miwani ile ya kuzuia mwanga ni gharama kubwa sana. Unaona ni bora nifanye kazi miaka 2 lakini niteseke miaka 10 kwa kutoona. Jamani, hiyo ni kweli? Kwa sababu kweli hivi vitu vipo, sisi ni wakaguzi, tunakwenda tunaviona, kwa sababu sio tu pale mnapoajiriwa, hata sio mnapojiajiri, hata mnapoajiriwa. Waajiri wengi wanapata shida sana. Wanasema sisi tunawapa hawa watu vifaa kinga, lakini anakuambia mimi hizi buti zinanichelewesha kutembea. Hivi kweli kuchoma na msumari ukapata tetanus ni rahisi kuliko kuvaa buti? Kwa hiyo tunaona kwamba kuna haja ya sisi wenyewe kujithamini, sisi wenyewe kama resources, sisi wenyewe kama mtaji. Mimi niwapongeze sana kwa sababu najua nyinyi hapa ni mafundi. Kuwepo hapa mmefunga shughuli zenu. Yaani mmefunga shughuli, ni maanake leo kile kipato kilichokuwa kwenye bajeti hapa sidhani kama kitaingia cha 20,000, kwa sababu mmekaa toka asubuhi mpaka sasa hivi mnasikiliza. Lakini nataka niwaambie kwamba hamjapoteza muda. Hamjapoteza muda kwa sababu nina imani mlivyoingia pale sivyo mtakavyotoka. Mmefahamu vitu vingi, namna gani ya kujikinga na vihatarishi, namna gani ya kuweka bajeti zenu, namna gani ya kujitengeneza kama vikundi muweze kukopesheka, lakini namna gani ambavyo mnaweza mkakua na kuheshimu ujuzi na zawadi Mwenyezi Mungu aliyowapa. Kwa nchi za wenzetu, hata hapa kwetu, viwanda vidogo ndivyo vinavyokuwa na kuwa vikubwa, lakini viwanda vidogo ndivyo vinavyolisha viwanda vikubwa. Kwamba nchi yetu inajenga sasa hivi uchumi wa viwanda. Sasa kama inajenga uchumi wa viwanda, nyinyi hapo mlipo kama mafundi, maana yake mna uwezo wa kulisha viwanda vikubwa. Kama mtu ana supply vitanda, kama mtu ana supply nguo, uniforms, hapa kuna mafundi wa kushona. Nyinyi msitegemee kwamba wale labda wataanza tena kushona. Kama vitu vipo ready made, vina quality, watachukua kwenu. Kwa hiyo kuna haja sana ya kuthamini hiki tulicho nacho. Nimesema ufundi ni zawadi.
Fundi Smart ni programu inayowezesha mafundi kutumia ujuzi na vipaji vyao kuongeza kipato ili wapate mafanikio katika maisha na kufurahia ufundi wao. Programu ya Fundi Smart imebuniwa na kusimamiwa na kampuni ya Fundi Smart. Kupitia programu ya Fundi Smart, tunataka kila fundi na kila mtu athamini fani ya ufundi na kuwapatia mafundi heshima wanayostahili. Ile dhana potofu ya kusema ufundi haulipi tunakwenda kuitokomeza kabisa kama Fundi Smart. Ufundi unalipa, na kuthibitisha hili, programu ya Fundi Smart itahakikisha kwamba kila fundi unafanikiwa katika mambo makubwa matatu. Kwanza, ni lazima ufundi umwezeshe kila ufundi kuishi maisha ya ndoto yake. Pili, kuiwezesha fani ya ufundi kutoa mchango endelevu katika kukuza uchumi na maendeleo ya nchi yetu, hasa tunapoelekea kwenye Tanzania ya viwanda. Tatu, kutumia nguvu ya ufundi kuchochea ustawi wa jamii yetu. Maadhimio haya matatu yanatengeneza dira ya Fundi Smart, ambayo dira yetu kubwa ni kurudisha nguvu ya ufundi kwa mafundi wenyewe. Tunafanya hivi ili mafundi waweze kutumia ujuzi na vipaji vyao kupata mafanikio katika maisha yao, kuwasaidia ndugu na jamaa zao na kutoa mchango endelevu katika kukuza na kuendeleza taifa letu.
Kuna matatizo mengi sana ambayo tunaweza kukumbana nayo kulingana na kazi ambazo tunakuwa tukizifanya katika maeneo yetu ya kazi. Sasa ni jukumu letu hapa, tumesema kwamba ni Fundi Smart. Ni kwa namna gani tunakuwa smart kuweza kufanya kazi, kuweza kuhakikisha kwamba hatupati madhara yoyote ya kiafya katika maeneo yetu ya kazi, na hatuwezi kuumia au kuwa na tatizo lolote la kiusalama tukiwa tunafanya kazi, kwamba tunafuata utaratibu ambao ni mzuri kuweza kuokoa maisha yetu, kwamba tufanye kazi leo, kesho, lakini hata tukiwa umri umeenda tuache tukiwa wazima na wenye afya kamili. Watu wengi wanakuwa wanafanya kazi Lakini umri tu ukisogea kidogo unakuta ameshapata matatizo. Sasa je, angalia, wewe umepata tatizo, lakini sio wewe tu, kuna familia ambayo inakutegemea. Lakini sio familia tu ambayo inakutegemea, lakini kuna jumuiya pia ambayo inakutegemea. Lakini kwa ujumla tunakuwa tumepoteza nguvu kazi kubwa sana ya taifa hili la Tanzania.
Lakini kwa leo nimejifunza kwamba kunahitajika kwamba maeneo tunayofanyia kazi yana vumbi, vile vitambaa tunavyoshona saa nyingine vinakuwa vile vina nyuzi nyuzi, kunahitajika kutumia vile vinani vya kufunika kwa kujistiri, yani tuseme. Yani nimefurahia kongamano kwa ujumla yani. Pia kingine naomba msichoke kutupa hizi elimu, manake tunazihitaji na sisi tuendelee kuelimisha na wengine ambao pia hawakupata fursa ya kuzipata. Kuhusu masuala ya kujifunza vitu vingi kuhusu labda vitu vya afya, nadhani kuna watu wengi hawajui. Wengi wanafanya kwenye kazi zao kwenye mazingira hatarishi pasipo kujua wafanye nini. Kwa hiyo kama hivyo kuinama mgongo nilikuwa sijui kwamba ukiinama staili gani ambayo inaweza kukustiri mgongo usipate shida, ama ukitaka kunyanyua kitu unyanyue kwa staili ipi ambayo hutajipa athari. Kwa hiyo leo vyote hivyo nimejifunza.
Jambo muhimu ambalo tunaweza kulipata kutokana na warsha hii na kongamano hii ni kwamba sasa tutakwenda kupunguza gharama za sisi wajasiriamali kujitangaza, kwa sababu itakapokuja application ya Fundi Smart itakuwa ni rahisi sisi kuwapata wateja na wateja kutufikia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itatupunguzia gharama za kujitangaza, lakini vile vile namna ya kuwapata mafundi wengine katika shughuli zile ambazo zina mwingiliano. Jambo muhimu vile vile ni namna ambavyo tunaweza kuepuka madhara katika shughuli tunazozifanya katika usalama makazini. Namna gani tunaweza tukajikinga tusipate madhara wakati tunafanya kazi zetu. Kwa mfano, kwenye mambo ya uchoraji tunatumia rangi ambazo za kemikali. Kwa tunapotumia vifaa vya kujikinga tusiweze kupata madhara kwenye mwili, inatusaidia vile vile kupunguza gharama za afya.